Mwanaume ambaye anasumbuliwa na maumivu ya kiuno mara nyingi zaidi hatakuwa na ufanisi mzuri wa kushiriki tendo la ndoa. Okay, kuna wakati mwanaume unaamka asubuhi unakuwa umechoka sana, na wakati mwingine unakuwa hufahamu ni kwa nini unachoka. Lakini pia kuna yale maumivu ya mgongo na kiuno. Wanaume wengi sana ambao wanasumbuliwa na hii shida ya kushindwa kuperform tendo la ndoa wamekuwa wanayo hii shida, na wakati mwingine wamejaribu sana kutibia kiuno na mgongo, lakini wakati huo wakiwa wanahangaika sana kutibia upungufu wa nguvu za kiume. Hivi ni vitu ambavyo vinashabiana au ni vitu ambavyo vinapita kwenye njia moja. Kwa nini unapokuwa na tatizo la nguvu za kiume na unasumbuliwa na mgongo na kiuno, lakini pia wakati mwingine ukiamka asubuhi unapata uchovu mwingi sana? Nitapenda nikukumbushe tu maumbile ya mwanaume yaweze kusimama. Hapo awali tulisema kuwa unatakiwa kuwa na mzunguko mzuri wa damu, na mzunguko mzuri wa damu ni kwenye maeneo ya nyonga, lakini pia nje ya maeneo ya nyonga inatakiwa maumbile yako yaweze kupokea damu vizuri. Lakini ni eneo gani ambalo la mwili linasambaza damu? Ni maeneo ya kwenye pelvic. Ni maeneo muhimu sana ambayo hayatakiwi kufanyiwa disturbance yoyote ili kuweza kuruhusu kuweza kusafirisha damu vizuri na kusababisha maumbile kuweza kusimama vizuri. Lakini bila kusahau, hili eneo la nyuma ni eneo muhimu sana wafahamu, ndio ambao unakuwa unasafirisha kupitia maeneo haya. Kwa hiyo connection zote ambazo zinakuwa kwenye pelvic, kwenye maeneo ya uume kwa mwanaume, hizi hisia zote huwa zinapita kupitia uti wa mgongo ambao linasafirisha taarifa kutoka kichwani kuja mpaka kwenye maeneo ya nyonga. Sasa inapokuja kutokea unapata maumivu makali maeneo haya, tunasema maumivu hayo unapata kwa sababu mzunguko wa damu wa maeneo haya unakuwa hafifu, na ukisha kuwa hafifu automatically hutaweza kuperform tendo la ndoa vizuri, kwa sababu kiwango cha damu kinachosafiri kinachoflow kuja huku kinakuwa ni kidogo sana. Na wakati mwingine pia tunasema mwanaume ambaye anasumbuliwa na maumivu ya kiuno mara nyingi zaidi hatakuwa na ufanisi mzuri wa kushiriki tendo la ndoa. Ivae ile mikanda ambayo inabana sana, yaani hata kama utavaa mkanda jaribu kulegeza. Lakini pia kuna wale ambao wanakaa muda mrefu. Tunasema ukikaa muda mrefu ukipinda, unazuia ule mzunguko wa damu kuweza kusafiri vizuri. Kwa hiyo hata kama unakaa muda mrefu, jitahidi sana kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuweza kuruhusu ule mzunguko wa damu kwenda na kurudi. Kama kuboresha mfumo wako wa ulaji, kuepuka vyakula vya mafuta kama tulivyozungumza hapo awali. Mara nyingi sana tunasema watu ambao wana uzito mkubwa wanakuja kuathiri maeneo ya kwenye nyonga, kwa sababu ile eneo lote la juu huwa linakuja linashikiliwa na kwenye maeneo ya kwenye kiuno, especially tunasema kwenye eneo la pelvic area. Kwa hiyo huu uzito wote unakuja unakandamiza. Ukikandamiza automatically mzunguko wa damu maeneo haya utakuwa hafifu. Ni vitu gani vya kuweza kuchukua na kuweza kuepuka? Kama tulivyosema hapo awali, cha kwanza tunasema kula vizuri, kuepuka vyakula vya mafuta, lakini pia tunasema kufanya mazoezi mara kwa mara, lakini pia tunasema kuendelea kuboresha kiwango cha homoni ya testosterone katika mwili. Lakini kuna ile hali ambayo mwanaume huwa anachoka sana, especially wanaume wengi wakiamka asubuhi huwa wanachoka. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni ufanisi mkubwa wa kazi tunazofanya, kazi ngumu, lakini pia kuna wakati mwingine unakuta hujafanya kazi yoyote ngumu, lakini ukiamka asubuhi unajisikia uchovu sana. Tunasema ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kuepuka hiyo changamoto? Tuna ile dawa yetu ya Fomeni. Ile dawa ya Fomeni ni nzuri sana. Cha kwanza inakusaidia kuweza kutengeneza mood. Mood tunasema ile hali ya kujisikia kuwa sawa. Lakini kitu cha pili inakupunguzia msongo wa mawazo, au tunasema yale madhara ambayo ungepata ukipata msongo wa mawazo, kuna baadhi ya viungo katika mwili huwa vinaharibika au vinadhurika kutokana na kushindwa kucontrol. Kwa hiyo dawa inakusaidia kupunguza tunasema yale matatizo au madhara ambayo yanatokana na msongo wa mawazo. Lakini kitu kingine inakuongezea mzunguko wa damu, inakuongezea homoni ya testosterone, inakuongezea wingi wa mbegu kwa mwanaume. Kwa hiyo hii dawa ya Fomeni ni dawa nzuri sana kusaidia kuboresha uzazi kwa mwanaume ambaye hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri, amejichua kwa muda mrefu, ameharibu misuli, mzunguko wa damu umekuwa dhaifu. Kwa hiyo hii dawa ni nzuri nzuri sana sana kwa mwanaume. Kwa hiyo nikusii kwa mwanaume ambaye una tatizo chovu, kushindwa kuperform tendo la ndoa, mbegu zako zinakuwa chache, hii dawa ni nzuri na itakusaidia sana. Hii dawa yetu inaitwa Fomeni, na kwa mtu ambaye atahitaji anaweza akatupigia namba zetu za simu ambazo ni 0758 0748 25. Kama utakuwa na maswali yoyote ambayo yanakutatiza au hujaelewa kupitia hii clip, unaweza ukatupigia kupitia namba hizo, tutakusaidia kwa ushauri na vitu vingine ambavyo unahisi vinakuletea utata. Asante sana. Majina yangu naitwa Dr. Ken.